Okay, mbunge power. Mimi nataka tuelewane. Wazee, nataka tuelewane. Mimi nataka kuongea only mambo matatu. Mambo kuhusu mambunge National Assembly, mambo kuhusu ile ambayo tulifanya juzi na way forward.
Yes.
Na kitoka hapo.
Ndio mzee.
Wacha niguze kidogo kuhusu ile mambo ambayo tumefanya. Jambo la kwanza nimeshukuru. Kwa sababu hii si kwamba ni mambo ambaye tulikuwa tumeanzia. Tulikuwa tumesema vizuri ikifika 2025 mwezi wa 6 tarehe 25 tutavaa ndawa ya moja. Na ukweli tulivaa ndawa ya moja. Na tulikuwa tumepanga vizuri. Tukaelezea the government ya Kasongo kwamba hatutaki ujinga. Mimi ni ex na ni friend of Jay-Z. Kwa hivyo anything Jay-Z wanasema ni poa, hata nikiwa nimelala niweka tiki. Hakuna story nyingine.
We, order.
Wewe ndio umenizaa. Wacha ufala.
Endelea, endelea, endelea senior.
Wewe ndio wacha ufala.
Endelea senior, endelea, endelea.
Mtu mzima lakini akili hauna.
Endelea senior, endelea. Endelea, endelea.
Mimi nataka kuweka mambo yote wazi.
Order members. Order.
Wacha niwaambie. Mimi naongea yangu, nimesema naongea yangu. Na naongea bila uoga. Ile kitu ambayo iliyoko, ile kitu
Sawa. Haya.
mimi si wa kina Ngovu sana najuaje? Wewe mambo ya kina Ngovu ni yako. Sa akikunywa vikombe ndio sasa amekumbuka kuna mtu alikufa. Acha ufala. Bunge paa. Bunge paa.
Bana, mnaharibu hizi.
Wacha tuweke mambo yote wazi. Hawa watu ambao unasikia akipiga kelele ni watu wale ambao wanakuanga wamepewa pin. Hawa watu wamewekelea njaa kwa uso. Akipewa shilingi 200 anameza vikombe akiwa tupigia kelele. Instead tuongee mambo ambayo yanatusaidia. Mimi nataka tutafute njia vile ambayo naweza kujiokoa. Kwa nini ambaye nazidisha kwamba hata maandamano iliyokuwa ilikuwa poa na ile itakayokuja itakuwa poa zaidi ya vile ilikuwa. Wao nasema hivi, huwezi kuwa kwamba una watoto na hutaki wafanye kazi. Kama chairman wa mayouth Kenya yote ni Oburu ambaye ako 95 years. Una expect Kenya kaa vizuri? Kama mtu ambaye ako 95 years ni leader wa mayouth na yuko 95 years, Oburu Odinga. Nganga naye ni Alba ama ni ambaye niko na over 60. Hiyo ni ujinga wale ya juu. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kubadilika. Hawa vijana wote ambao wako kazi, wapatie kazi, wawe mbisi, nione kama utakuwa na hiyo problem. Lakini sasa hivi president anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje, kwani siuende? Hiyo si uulize. Ile kitu ambayo iliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3, aende. Simple and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukae huko, utapanda ile kitu utapanda. Na kuna jambo ambalo nataka kuambia. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mwerevu. Na sifikishe zaidi hapo. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mtu mwerevu. Na hiyo ndio sababu mko na hiyo shida hii. Mimi nimehama hapo. Neno la pili ambaye nataka muelewe. Sisi nimesikia wabunge wakisema kwamba hawana imani na Profesa Murkomen.
Kwanza hatuna imani nao.
Anasema kwamba hawana imani na Profesa Murkomen. Murkomen huyo jamaa anasemanga yeye ni lawyer. Ama hiyo kilisha nani hata akiwa ameandikiwa drink and disorderly. Wewe jiulize. Huyo jamaa anasema the law is very clear. Where? Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kubadilika. Kenya ni yetu na hatuhami. Hata ukiwa wale utaua, lakini Kenya itabadilika. This is the time now ya kuleta change. Na nimeona vijana mmefanya jambo la maana kuamua kwamba kuwe na change. Hii story ya kuambia ati mnakosea, kuna kitu kama hiyo. Wacha tusonge hivyo mpaka aelewe kwamba hawa watu wana shida. Kwa sababu kama huta complain, huyu jamaa asikia. Na lazima watu wabadilike. Way forward. Nimesikia kwamba kumekuwa na Sabasaba. Sabasaba ilifanywa na watu wanaitwa X generation. Na by that time Tulikuwa tunasema sisi ni Young Turks. Na tukazunguka tukisema sisi ni Young Turks, tukawao wengi na tuka make sure kwamba tumepata katiba na tukapata multiparty. Wakati ile ambaye mumekuwa na shida kama Gen Z, millennial walinyamaza, lakini Gen Z wakasema no, na wakaamua waende mbele. Kama wameamua waende mbele, kama sisi X, kama vile tulipigania na tuliwapatia support mpaka nika make sure kwamba mumeonekana worldwide. Basi Sabasaba naye alikuwa yetu. Young Turks combine na Gen Z, twende kazi. Hakuna kusamehea mpaka tu make sure kwamba change imepatikana. Kasongo anajua mahali alitoka. Si anza kutuuliza maswali ya clinic. Ati kwani ati nitaenda wapi? Ulikuwa unataka kukaa wapi? Kama sisi tumekaa shida kukaa na wewe si uende. Ukitaka kwenda Nigeria huko mnanununga uchawi, muende tu, haina shida. Lakini hatutaki story yako, simple and clear. Hii mambo ingine tuachane naye. Kwa ule ambaye anasikia bado anakaa naye hana matatizo. Lakini nataka kuambia hivi, kama siku imefika ya mabadiliko, mabadiliko ni lazima itafanyika. Mungu yuko upande wetu na anaendelea kutupatia support. Bunge power. Power. Wacha nifike hapo.